Wakizungumza katika mafunzo ya usimamizi wa mikataba ya ujenzi yaliyoandaliwa na afisi ya mwanasheria mkuu, wamesema hali hiyo imekuwa ikiwapa wakati mgumu katika kutimiza majukumu yao kama ilivyokusudiwa kisheria.
Kwa hiyo kwa vyovyote, mikataba yoyote, huwezi ukasimama wewe mwanasheria mwenyewe, lakini lazima upate mtaalamu kwenye hili. Kama tutaweza kufanya hivyo, yani kwa kushirikiana wale wataalamu wenyewe, kwa sababu wao ndo wanaweza kuibua ishu ambazo zinamsaidia mwanasheria naye kuweka sawa au kwenda sambamba na ule mkataba.
Akitoa mafunzo hayo kwa wanasheria wa serikali na wahandisi, mshauri mwelekezi Nes Lemunge amesema matatizo mengi yanayojitokeza ni kufanya majadiliano ya mikataba hiyo, hivyo ni vyema kwa wasimamizi kujifunza ili kuleta mabadiliko ya kiutendaji.
Na hii kozi ni kusudi kuwaeleza wanasheria hasa na mainjinia baadhi yao hatua mbalimbali zinazotumika duniani kote na hasa hapa kwetu Tanzania za tendering, za zabuni, hatua mbalimbali na hatua zinazotumika mbalimbali pia za kusimamia miradi ya ujenzi. Ndio shabaha yetu kuu.
Akifungua mafunzo hayo, mwanasheria mkuu wa Zanzibar Saidi Hassan Saidi amewasisitiza watendaji hao kufanya kazi kwa kufuata utaalamu na kuacha tabia ya kufanya kazi kwa mazoea.
Lakini na sisi pia tutumie muda huu katika kuchota zaidi kutoka kwake yeye. Msiridhike tu na yale ambayo yamo kwenye makabrasha, mchote zaidi kutoka kwake yeye ili myajue, mje kuapply kwenye hizi kazi zetu za kila siku.
Nikiripoti mimi ni Maridadi Amani wa ZBC.